Wewe serious kabisa umeamua kunisaliti, si ndio? Yaani wewe sasa umeamua kuwasikiliza wale wasanii ambao wanasema sijui hawapendi mademu wembamba, wanapenda wanene wenye misambwanda, si ndio? Ndio. Kwa hiyo hapo umefuata huo msambwanda uliokuwa nao. Hivi una akili kweli wewe?
Wewe vipi bwana?
Aya, hapo umefuata nini hapo kwa huyo mwanamke?
Bibi unamuelewa wewe.
Hata simuelewi. Kwanza katokea hapa.
Kwani wewe si nilishakwambia kama mimi sikuhitaji tena, sikutaki tena? Si nilikwambia? Fanya mambo yako, usipende kunifuatilia. Wewe vipi wewe?
Kwa hiyo ndio type yako yenyewe.
Eh, mimi ndo type yangu.
Haunielewi sasa, subiri leo utanielewa. Wewe unajua. Toka. Toka hapa kwanza.
We nini?
Nini nitoke nini?
Wewe ukiachwa achika binti.
Unavamia tu mabwana zako, unamjua huyu wewe?
Meshi, Meshi, tuheshimiane.
Baby, hivi kwani nani huyu?
Achana naye kwa sababu wewe, mimi nilishakwambia mimi sasa hivi na mambo yangu na mpenzi wangu mwingine. Wewe ndo huyo huyo mimi namhitaji wewe, sikuhitaji tena.
Mpenzi wenyewe ndio huyo.
Yaani hilo ukae ulitambue.
Alafu na ukome. Ukikuta tumetulia tulia hapa, unaanza kuleta vurugu zako. Muone kwanza. Hebu toka hapa.
Hivi wanawake wengine sio na matatizo gani? Mbona king'ang'a wewe dada?
Nilikukuta kimya, macho yakaniita, nikakupa moyo bila kujizuia. Nilikuwa ndoto kwako ya kupita, uliponitazama ulitaja jina si langu. Unajua moyo wako si wangu, nikikushika leo unamwona yeye. Nimekupenda bure, wewe wapenda mwingine, nalia kimya usiku, jina lako moyoni, ningebadili dunia.
Mishi, kwa nini ufanye hivyo? Na kwa nini ujitese kiasi hicho? Eh? Kisa huyu Daudi? Eh? Mbona wanaume wapo tu wengi kushinda huyu huyo Daudi unayemtaka wewe? Eh? Ni muda tu.
Mamu, mwenyewe unajua jinsi gani tumetoka mbali mimi na Daudi. Wewe mwenyewe unajua mimi siwezi kuishi bila yeye, unajua hilo. Unajua ni jinsi gani nampenda. Kwa nini anisaliti sasa? Kwa nini afanye hivyo? Ah.
Sawa, sawa, nalijua hilo. Basi naomba unipatie hicho kisu. Please, nakuomba.
Hapana, mimi siwezi kuishi bila yeye. Ni bora tu nife. Sasa nina muhimu gani tena hapa kuishi bila yeye? Nina muhimu gani mimi? Ah.
Naomba uachie hicho kisu. Kiachie hicho kisu bana.
Lakini kwa nini anisaliti? Nimemkosea nini mimi? Nimemkosea nini mpaka anisaliti? Oh, mimi unajua siwezi kuishi bila yeye.
Kama ungekuwa wangu, lakini moyo wako umeshafika
Unajua. Kwa nini anisaliti lakini? Kwa nini anisaliti?
Sawa rafiki yangu, mimi nalijua hilo.
kwake. Kama mapenzi hulazimishwa, ningekuwa wako, lakini moyo huchagua na hauamrishwi.
Mariam, bila shaka nilichokuitia hapa nakijua. Kilio changu ndo kile kile Mariam. Nampenda sana Mishi kiasi kwamba nashinda hata kula kwa ajili yake. Nampenda sana Mishi, hivyo nimekuita hapa Mariam ni kwa jambo moja tu. Naomba ukamweleze Mishi jinsi gani ninavyompenda. Mariam, Wanawake ni wengi sana hapa ulimwenguni, ila nashindwa kuelezea ni jinsi gani Mishi alivyoteka moyo wangu,
Pengo, usijali. Mimi nalijua hilo. Nalijua kwamba unampenda sana shoga yangu. Umeona? Lakini mimi kinachoniumiza, yaani rafiki yangu anateseka kwa sababu ya Daudi. Yaani hicho kitu ambacho mimi nisichokipenda katika maisha yangu. Na mimi nilitaka bora ule upendo anaompenda Daudi aje akupende wewe.
na ndio maana nimekuita hapa Mariam. Najua wewe ni rafiki yake wa karibu, kupitia wewe bila shaka Mishi atanielewa. Hivyo nakuomba Mariam,
Pengo,
nateseka sana kwa ajili yake. Mariam, ndio hivyo kama unavyosema, mimi nipo tayari kumfanyia chochote kile ili aweze kunikubalia. Kama ukilifanya vizuri jambo hili, kuna zawadi mzuri nitakupatia.
usijali. Mimi nitaongea naye na imani atanielewa. Wala usijali kwa hilo.
Hujawahi kuniangusha Mariam, natarajia majibu mazuri kutoka kwako.
Usijali. Kuwa na amani. Mimi nitaongea naye na atanielewa. Sawa?
Ah, sawa basi, isichukue muda, basi fanya haraka haraka, maana naumia.
Usijali. Simeshakwambia kuwa na amani. Mimi tena nitaenda kuongea na yule rafiki yangu atanielewa. Asiponielewa basi nitafanyaje? Ila kuwa na
Nacheka mbele, ndani navunjika, kila tabasamu laficha maumivu.
Ah, nimekuelewa.
Nikiondoka mbali, bado wanifuata, harufu ya kumbukumbu.
Daudi, naomba simu yangu.
Ah, nasema twende huko huko.
Naomba simu yangu Daudi, naomba simu.
Twende huko huko.
Daudi, naomba simu yangu.
Nakwambia twende huko huko. Yaani haiwezekani.
Naomba simu yangu Daudi.
Vaa viatu tuondoke. Vaa viatu twende huko huko.
Naomba simu yangu bwana, mbona hivyo?
Twende kwanza kwa mwanaume. Hivi unanichukuliaje? Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Eh? Hivi SMS huyu sana. Yaani jana umeniaga unatoka, kumbe ndo umetoka umeenda kwa huyu mwanaume. Si ndio? Eh? Yaani hivi ni wanawake mna matatizo gani nini wanawake eh? Yaani Aisha, kila kitu unachokupa Aisha. Mimi kweli Aisha, kweli ndo akulipa wema huo? Aisha, unanikosea Aisha, unanikosea.
Afu Daudi, naomba unisikilize. Tena usinipande kichwani, umenielewa eh? Usinipande kichwani. Naomba hiyo simu. Naomba hiyo simu. Daudi, naomba unisikilize. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Alafu kitu ambacho ukijui hauko peke yako. Na wanaume kibao, yani kuna wewe, kuna mwingine na mwingine na mwingine. Sijui unanielewa? Alafu Daudi, wewe si na mwanamke wako wewe. Kinachokufanya uning'ang'anie mimi kitu gani? Nishakwambia sikutaki. Naomba unielewe mwanaume. Nikodolee mimi macho sasa. Muone kwanza. Na unikome.
Aisha, Aisha, Aisha.
Nilikukuta kimya, macho yakaniita, nikakupa moyo bila kujizuia. Nilikuwa ndoto kwako ya kupita, uliponitazama ulitaja jina si langu. Unajua moyo wako si wangu, nikikushika leo unamwona yeye. Nimekupenda bure, wewe wapenda wengine, Kwake. Nacheka mbele, ndani navunjika, kila tabasamu laficha maumivu, nikiondoka mbali.
Daudi, mpende akupendaye, unayempenda kampenda mwingine.
Naomba muda uniponye, lakini bado nakupenda. Ukimkumbatia yeye, roho yangu yatetemeka. Nimekupenda bure, wewe wapenda mwingine, nalia kimya usiku, jina lako moyoni, ningebadili dunia kama ungekuwa wangu, lakini moyo wako umeshafika kwake. Kama mapenzi hulazimishwa, ningekuwa wako, lakini moyo huchagua na hauamrishwi. Nitakuacha wende hata kama naumia, maana furaha